Amenikanyaga mimi, nimejaribu kumwomba msamaha bado anaendelea kunipesa, unaniongelesha nini?
Kilabu hiki. Hiki sio kilabu hiki, unasikia?
Mtu anaanza kunisukuma muda wote, unanisukuma sukuma nini sasa?
Vaa nguo, kaa tulia.
Unanisukuma nini?
Wewe nani kaanza kumkanyaga mwenzie?
Niache bana, Acha bana, niache basi.
Nani kaanza kumkanyaga mwenzie babu?
Wewe na nini wewe?
Wewe vipi? Nimekuelekeza, fanya mambo yako.
Au unasemaje?
Huwa anatafuta shari. Huwa anatafuta shari.
Unasemaje? Unaniweza?
Niache basi nikae ndugu yangu.
Kaa basi.
Unataka nini?
Kaa basi.
Oya. Haya. Nifanya na hasira.
Hasira nini babu wewe hujanikanyaga wewe?
Sasa mimi na wewe kwanza kumkanyaga mwenzake nani?
Wewe nani kama mwenzie?
Niache bana, nimenyamaza niache.
Wewe mwanangu usinisumbue. Wewe mwanangu sikia Mimi
Nimenyamaza niache, unaniongelesha nini? Mimi si nimenyamaza, wewe umenikanyaga mimi nimenyamaza, sio tulia, unaniongelesha ongelesha nini?
Sasa nakuongelesha nini wewe hujanikanyaga?
Kwamba nani Usinisukume basi.
Wao huwezi kuomba msamaha au? Sikiliza wewe.
Ndio maana nakwambia usinisukume.
Oa.
Acha kunisukuma.
Sikiliza mwanangu, mimi sikuogopi wala nini.
Haya, nipige basi.
Nakupiga sasa nakushindwa au? Oa. Sikiliza mimi sikuogopi mchumba tu wewe. Wewe vipi babu? Sikiliza nakupiga.
Huyu ndo ameanza kunikanyaga afu mimi eti anaanza kuongea nini?
Nani kaanza kumkanyaga mwenzie babu wewe?
Amenikanyaga mimi nimejaribu kumwomba msamaha bado anaendelea kunipesa, unaniongelesha nini?
Kilabu hiki. Hiki sio kilabu hiki, unasikia?
Mtu anaanza kunisukuma muda wote, unanisukuma sukuma nini sasa?
Vaa nguo, kaa tulia.
Unanisukuma nini?
Wewe nani kaanza kumkanyaga mwenzie?
Niache bana.
Nani kaanza kumkanyaga mwenzie babu?
Niache basi.
Na nini wewe?
Sasa anashindwa kuomba msamaha na nikanyaga tena.
Sasa mimi nikuombe msamaha kati wewe ndo umenikanyaga na wewe vipi wewe, jiheshimu bana.
Oa mwanangu wewe nitakupasua sasa hivi. Usinizungue hata kidogo.
Haya, nipasue basi.
Oa vipi? Kwani unafikiri nakushindwa wewe?
Afu anatafuta shari.
Mimi sikushindwi babu.
Huyu anatafuta shari.
Ujinga sitaki huko.
Wewe haya. Maana watu wengine hawajielewi unajua. Sogea, naomba nipite hapa. Sogea, nataka nipite uone kwamba hiyo ndo njia au nataka nini?
Kaka vipi? Kwani si upite huku nyuma?
Sogea, nataka nipite, nataka nishuke hapa.
Ndio, pita nyuma.
Sasa usitoke hapo, kwani napita nyuma ina maana wewe uone kwamba hapo kuna njia.
Jamani.
Au nataka maneno tu watu tuanze
Eti jamani baba, si apita nyuma jamani. Mbona lazima kupitia mbele yangu?
Sasa natafuta maneno, nataka ugomvi hapa.
Pita nyuma, lazima upite mbele yangu.
Sasa napita nyuma, si nimekwambia pisha nipite.
Wewe kaka chizi au?
Sasa usiniite chizi na kuheshimu.
Hey, baba, nimekwambia pita nyuma, unataka kupita mbele yangu ili wewe utajua mwenyewe.
Acha kuniita chizi wewe. Kwa hiyo unataka nini sasa?
Kuhusu nini?
Dogo, hapa kwani hapa upite hapa.
Unataka ngumi au? Sasa yeye anaongea ongea nini? Mimi si nimekubali, anaongea ongea nini?
Nakwambia upite.
Pita nyuma.
Anaongea ongea nini sasa? Huyu anaongea ongea nini sasa?
Hey. Jamani, kwani sipita jamani mamangu, sipita nyuma.
Sasa anaongea ongea nini? Anaongea ongea nini sasa? Mimi nimemuelewa, anataka ni
Pita hivi basi, haina
Eh bana, pita nyuma nini?
acha kunisukuma, acha kunisukuma.
Pita nyuma.
Alafu huyu dada anataka makofi.
Bana ananikera bana.
Anataka makofi huyu.
Pita nyuma.
Acheni, mwache pite hapo.
Ami hapa anko sisimami.
Watu wengine wanatafuta watu waanze kuongea tuonekane tunaongea hapa.
Ongee nini? Umeambiwa pita nyuma.
Kwa wewe nyamaza, nitakuacha makofi.
Nini? Eh bana niache. Eh, utajua mwenyewe pita nyuma.
Wewe nitakuacha makofi.
Jamani, si upite nyuma, unataka kupita mbele yangu ili iweje?
Huyu hapa hii njia kubwa anapita. Huyu anataka eti huyu atoke hapa ndio apite wakati njia hii kubwa.
Sasa yeye ananizuia nini? Anaongea ongea nini?
Naongea nini kuhusu nini?
Anaongea ongea nini sasa? Haya, nipige kama unaweza kunipiga basi.
Umekula bangi nini? Achana na mimi.
Nipige kama unaweza kunipiga mshamba, nipige sasa.
Eh, kwani nashindwa? Eh, bwana sogea huko.
Ngumi nitamuumiza huyo. Ya Mungu.
Eh.
Huyu anataka ngumi, anataka ngumi na mimi.
Mtu nimemwachia njia, pita nyuma.
Anataka ngumi na haya, njoo nipige basi.
Eh?
Nipige. Haya, nipige.
Niache. Eh.
Nipige.
Sitaki.
Shamba nini?
Unasikia?
Jamani apite
Huyu
Huyu ndo analeta matatizo.
nyuma.
mimi hapa mchezo wote nauona huyu mkorofi.
Huyu mimi na ukorofi gani?
Njia ipo hapa kubwa ya kupita. Huyu shida yake huyu atoke arudi huko ndio
Sasa yeye anakaaje njiani?
Hauna
apite.
Huyu anakaaje njiani?
taka.
Sasa mimi namuelewesha hapo, yeye anajifanya kama anisikii.
Ampige sasa huyu.
Hauna taka.
Haya, sawa.
Sema.
Mpige uone, sasa mpige uone. Kama unataka wewe mpige afu uone.
Yeye anataka ngumi na mimi, haya nipige.
Hauna taka.
Mpige uone, wewe mpige afu
Nipige sasa. Sasa mtu anataka ngumi na mimi anipige.
Sema. Sema kupe namba.
huyu mgomvi sana ujue.
Watu wanataka matatizo, watu tuanze kuongea tuonekane tunaongea hapa.
Pumbavu we.
Yaani kama katika kuongea hata mimi
Wewe mpige sasa afu uone.
Kama unataka
naongea.
Mpige.
baba sema nikupe namba.
Na wewe nyamaza. Mpige afu uone.
Hizo dharau za ajabu ajabu sizipendi. Huyu analetea dharau, kama anataka ngumi aseme basi. Mwanamke ananiambiaje maneno kama haya?
Sasa ngumi unapigana mwanamke.
Mwanamke mimi ananiambiaje maneno kama haya? Anataka ngumi na mimi au?
Kwani wewe ukipita sipita hapa uende mambo yaishe.
Bwana, huyo abiria wako mgomvi sidhani kama yuko sawa huyo.
Mimi nilikuwa nashuka kule nimepitishwa.
Sasa sio najuana naye, najuana na mtu kama huyu mimi.
Mimi mwenyewe ndio na mtu kama wewe.
Nilikuwa nashuka hapo njiani anataka
Pumbavu nenda bwana.
Acha kuniambia mambo ya dharau dharau.
Utajua mwenyewe.
Au sio?
Mwisho watu tuonekane wao mademu wakorofi.
Sawa.
Mbavu mbili.
Uwe.
Kila mtu yupo kazini mwanangu.
Nasema ugomvi kitu gani?
Nini? Unataka ngumi na mimi, unataka nini?
Useme nini?
Anataka ngumi na mimi, anataka nini?
Blaza, blaza, haikuhusu.
Sasa kuhusu hii biashara watu unataka ngumi.
Kaka samahani, samahani. Blaza kanimwagia vitu vyangu alafu tulikotoka blaza hujui. Hujui. Blaza hujui. Hujui tulikotoka tumetoka wapi. Mimi nafanya mambo yako blaza. Wewe sikiliza. Kama udogo.
Unashika kidali nitakupiga, unataka ngumi yani.
Unasikia? Udogo bwana. Sasa kumbuka nimetoka hapa kwako. Vile vitu vyangu mimi nimeenda pale nataka nipande daladala, nafika pale kidogo tu namkanyaga kidogo dogo bwana kidali sana. Kugombana kugombana vitu vyangu kapasua kavunja. Basi nimwambia mimi sasa yani sihitaji mambo mengi. Uje tu anunulie vitu vyangu basi. Sihitaji ugomvi na udogo.
Cheki tu hapo unauza nini samahani. Kwa kila kitu kinapatikana. Mchele, vinywaji, mafuta, yaani mahitaji yote ya msingi ya binadamu yanapatikana. Kama kuna linalowezekana, mwache achukue mahitaji yote. Anataka ngumi eh?
Kaka sikia. Nimetoka kwetu kaka, nimetoka kwetu. Kama niache kwanza.
Unataka ngumi?
Nimetoka kwetu. Kwa amani.
Chukua mahitaji yako yote unayotaka, alafu mwamba hapa kidali, eh? Nidhalilisha tu.
Dharau.
Nataka nikuonyeshe kwamba mimi nina nguvu na mimi pia nina hela. Kwa mpe mahitaji yote ambayo anataka.
Dharau.
Wewe unataka nini? Sio umenunua hapa Msakadoo shop. Si ni hapa Msakadoo shop.
Sasa blaza sikiliza. Mimi ni dharau.
Namba iko wapi kwa? Lipa namba ya Voda. M-Pesa. Umeiona? Sasa hapa nimelipa hela ya mchele. Nimelipa hela ya mchele. Sasa nilipe hela gani wakati mtu mwenyewe ameamua kuchukua vitu? Mimi wewe nilikumwagia pombe.
Umesema hivi.
Nilikumwagia pombe.
Umesema hivi anachokitaka chochote mpe.
Sasa huwa anataka ngumi sasa. Huwa anataka ngumi. Hivyo vitu vingine atalipa mwenyewe. Asante brother wangu, huduma zako ni nzuri. Nimeona duka kubwa, mnajiita Msakadoo shop. Umeona? Kuna mahitaji mazuri, mahitaji ya maana kabisa. Mtu unakuja unachukua vitu unasema kweli nimechukua vitu, lakini katika hii atalipia mwenyewe. Serious, sina hela. Haya, nipige mimi kidali.
Nitakuwa mdogo wangu wewe choko.
Pigana na kidali. Mbona alipiga nini? Ah, nalipiga nini mzenge? Hata kuchana shati langu. Hata kuchana hiyo nguo. Mzenge. Jana hapa. Kama yeye anaweza ngumi, eh? Kama yeye anaweza ngumi kweli, kwa nini anichanie shati langu? Yes, anaweza ngumi, anataka ngumi na mimi kidali. Kwa nini anichanie shati langu? Sasa natangaza vita kwa sababu nilikuwa namtafuta na nimempata, nimemwagia juisi, nimemtia ngumi mbili tatu, amenichania shati. Ameona amenikomoa mimi na wanangu. Kuna mwanangu anaitwa Atukomai Bei, baba babake huyo mshikaji anapatikana Kawe pale. Maeneo ya Sheli ya Oilcom.
Haki ya Mungu na pia kubaba babake Eska nichania shati. Ili shati mimi namuonyesha kwamba sisi tuna connection kubwa na tuna watu ambao wanaweza kufanya biashara nzuri za nguo. Sasa naenda Hatukomai, naenda Hatukomai bei maeneo ya Kawe pale kuchukua nguo kali kubaba babake, afu aone kwamba mimi sina ziki ndogo ndogo na ngumi vile vile, kama mtu anataka mkono anataka nini mimi naweza. Sasa niliwaambia nitawaleta kwa mwanangu fulani ambaye anaitwa Hatukomai Bei. Soma bango lile pale. Mshikaji anaitwa Hatukomai Bei. Huyu mshikaji masuala ya nguo pamba kali zote anahusika nazo. Kwa hiyo kama unataka utoke wake design fulani hivi, mshikaji anahusika na masuala yote ya pamba kali. Njoo mwanangu niwaonyeshe.
Mchongo. Vipi mwanangu?
Fresh mwanangu. Sasa tunamshukuru Mungu.
Vipi mbona kifua wazi pacha?
Kuna dogo alikuwa anataka ngumi na mimi tuzihamishe tukazipanga. Katika maisha ya kuzipanga hii, eti mtoto wa kiume kabisa anachukua shati langu analichana. Kama alikuwa anataka ngumi si aseme?
We.
Mwanangu, mimi nimekuja hapa nataka nibadilike. Ni wake.
Wewe unashangaa vipi? Oa usiwaze mwanangu limeisha hilo swala.
Nataka ni wake Hatukomai Bei. Nataka nione kweli Hatukomai.
Usiwaze. Oa tukomai kweli mwanangu usiwaze.
Na ndo lipa namba mwanangu hapa. Hatukomai kama unaiona hapa. Lipa namba. Kwa hiyo unaweza ukalipa sehemu yoyote ile.
My day. Unaweza kaskani nini pia na unyama nini.
Ukaskani. Bwana, kodi kali zote zinapatikana hapa Hatukomai Bei. Bwana, mambo vipi? Naitwa Dr. Mchongo Amesafdi Talent. Ya, niko na mwanangu hapa anaitwa Hatukomai Bei. Hili ndo duka moja ambalo lipo maeneo fulani hivi ya Kawe. Lipo maeneo fulani hivi ya Kawe ambao ukiingia hapa unajipatia nguo zako zote. Brandi kubwa, brandi kali kama hizi.
Kusuala kupendeza.
Swala la kupendeza kutoka mitoko yote. Mshikaji anauza punguzo la bei rahisi sana. Kwa hiyo mtu yoyote yule, uwe kijana, mtanashati, jinsi vyovyote utakavyojiweka, lakini hakikisha unapendeza katika maisha ya kweli. Simuona kidali kama mimi pia siku moja moja na mimi napendeza. Kwa hiyo mwanangu, ingia katika akaunti yake Instagram anaitwa Hatukomai Bei. Ingia Instagram andika Hatukomai Bei. Ya, hakikisha unamfollow, lakini pia hakikisha unamuungisha katika biashara ambazo anafanya. Anauza kodi kali kinyama. Amin.
Hakikisha umesahau, hakikisha sio unavaa unajistiri, hakikisha unavaa unapendeza.
Unapendeza.
Sehemu ni moja mwanangu, Kawe maeneo ya Oilcom na Puma.
Ya, Hatukomai Bei.
Leo bana niko na Dr.